Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Februari 17 ya mwaka wa 2025, siku ya Jumatatu. Ni katika mwendelezo wa somo la 8 la robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2025. Mada ya leo inasema Mwenyezi. Pote katika maandiko uweza wa Mungu unadhihirishwa. Biblia inajumuisha masimulizi mengi mno ya kutumia uweza wake na kufanya miujiza. Lakini licha ya hili, mambo mengi hutokea ambayo Mungu hataki yatokee. Soma Ufunuo wa Yohana sura ya 11 ya 17, Yeremia 32 ya 17 hadi 20, Luka Mtakatifu sura ya kwanza ya 37 na Mathayo 19 ya 26. Angalia pia Waebrania sura ya kwanza aya 3. Aya hizi zinafundisha nini kuhusu uweza wa Mungu? Maandiko haya na mengine yanafundisha kwamba Mungu ni mwenye uweza wote na kwamba anautegemeza ulimwengu kwa uweza wake. Kwa hakika Ufunuo inamrejelea Mungu tena na tena kama Bwana Mungu Mwenyezi. Kwa mfano, Ufunuo 11 aya 17, linganisha na Wakorintho wa pili sura ya 6 aya 18, Ufunuo 1 aya 8, Ufunuo 16 aya 14, Ufunuo 19 aya 15, Ufunuo 21 22. Na neno linalotafsiriwa Mwenyezi, yaani Pantokrator, kihalisi linamaanisha mwenye uweza wote. Ukweli kwamba Mungu ni mwenye uweza wote hauthibitishwi kwa maneno tu, bali unadhihirika katika matukio mengi ya kushangaza ambapo Mungu hutumia uweza wake kuwakomboa watu wake au kwa njia nyingine kuingilia kati kimuujiza ulimwenguni. Hata hivyo, kusema kwamba Mungu ni mweza wa yote hakumaanishi kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote lile. Maandiko yanafundisha kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu hawezi kufanya. Kwa mfano, Timotheo wa pili sura ya 2 ya 13 inasema, Mungu hawezi kujikana mwenyewe. Kwa hiyo, Wakristo wengi wanakubali kwamba Mungu ni mweza wa yote, yaani mwenye uweza wote, ikimaanisha kwamba Mungu ana uweza wa kufanya jambo lolote linalohusisha ukinzani, yaani jambo lolote linalowezekana kimantiki na linalopatikana na asili ya Mungu. Kwamba baadhi ya mambo hayawezekani kwa Mungu kwa sababu yangehusisha mkanganyiko ni dhahiri katika sala ya Kristo akiwa Getsemane, wakati ambapo Kristo alithibitisha kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Mathayo Mtakatifu sura ya 19:26. Pia aliomba kwa Baba wakati wa kusulubiwa kwake kulipokuwa karibu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mathayo 26:39. Bila shaka Baba alikuwa na uweza kamili wa kumkomboa Kristo kutokana na mateso msalabani, lakini asingeweza kufanya hivyo huku akiwaokoa wenye dhambi. Ilibidi liwe jambo moja au lingine, si yote mawili. Maandiko pia yanafundisha kwamba Mungu anataka kumwokoa kila mtu. Kwa mfano, Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya 4 hadi ya 6, Tito 2:11, Petro wa pili sura ya 3 aya 9 na Ezekiel 33:11. Lakini si kila mtu ataokolewa. Ukweli huu unafundisha nini kuhusu uhalisi wa uhuru wa kuchagua na mipaka ya uweza wa Mungu na viumbe waliopewa uhuru wa kuchagua? Na huo ndio mwisho wa mada hii siku ya leo. Mada inasema Mwenyezi. Mungu atubariki sana na tukutane tena wakati mwingine kwa mapenzi yake.